Pole sana dada.
Asante baba, asante.
Samahani, unaweza ukanipa historia fupi ya marehemu mpaka umauti wako unamkuta?
Huyu jamangu kweli ana ujasiri.
Mbona si kawaida yako? Mbona unaingia kwako kama mwizi? Eh?
Yaani kafikia stage mpaka ya kufanya ukatili wa kumuua mwanae wa kumzaa mwenyewe.
Baba, nikaingia ndani. Nimefungua drawer nikakuta hela zangu za vikoba zipo.
Kwa hiyo tokea siku hiyo umemwona ananyata, hajafanikiwa kurudi tena nyumbani.
Alirudi juzi juzi hapa. Ananigongea hapo. Anaomba nitoke aniambie ukweli.
Na je, unajua anapoishi kwa sasa mume wako?
Sijui babangu, sijui. Sitaki mwanangu. Mwanangu Zuberi.
Tutahitaji zaidi msaada wako kwa kuwa taenda na tutarudi kuhoji. Nadhani tutakuwa na wewe bega kwa bega kusaidia hili.
Sawa baba, saidieni. Mwanangu. Mwanangu. Zuberi wangu mimi.
Alafu kwa taarifa yako sasa, hata ule mtoto mdogo pale nyumbani sio wako.
Unajua tunakujua tabia yako ni umbea umbea. Unaweza kushangaa umbea wako wewe, unajua mbea sio mtu. Unaweza kushangaa wewe. Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule.
Ndio maana.
Sasa mbebe nenda naye pale kwa Mangi kaangalie. Mtoto sio wako yule. Umepigwa.
Lakini na mimi mke wangu alinitania.
Nikwambie kitu.
Kwa hiyo mimi ni mjinga kwako?
Leo tarehe 1 mwezi. Ah, sijamaanisha, lakini leo ni siku ya wajinga jioni. Utakaa hivyo hivyo shauri yako.
Kwa hiyo mimi ni mjinga?
Eh, siku ya wajinga tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga duniani.
Da. Basi bwana, na mimi nishapata kwenda kumdanganya, mimi naenda.
Alivyonitania aliniambia. Ona sasa saizi anatafutwa na polisi. Lakini akikamatwa na mimi atanitaja.
Unajua tunakujua tabia yako ni umbea umbea. Unaweza kushangaa umbea wako wewe, unajua mbea sio mtu. Unaweza kushangaa wewe. Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule.
Mtaja si tutaenda wote kuozea jela. Hapana, hapa napaswa nikimbie. Huyu alioniambia mimi mke wangu naye atajua jinsi ya kufight.
Wa kuzurura zurura nje mimi. Eh? Mimi nimekuwa kuzurura nje kweli? Nimekulala nje. Eh? Kangu. Amka. Sikia. Njoo nisikilize. Toka basi. Toka tuongee. Tuongee mke wangu. Njoo nisikilize kidogo, njoo. Mke wangu. Njoo basi. Eti. Mke wangu. Mazuberi. Wewe. Njoo tuongee unisikize hata kidogo. Njoo nikupe ukweli. Toka nje unisikize hata kidogo. Njoo nikwambie ukweli. Goma kabisa. Kagoma kabisa kabisa. Amenisikia basi tu. Sina hasira zake. Kuna ile juisi. We Mazubeli.
Unasemaje?
Chakula cha mtoto bado hadi saa hizi jamani kweli?
Wewe tu ungejua hilo ungewahi mapema kuleta chakula. Wewe unafikiria pombe tu cha pombe wewe. Uniache.
Vitu vingine vinavyo unakubali kufikisha isha vimeisha, vikizungumzika viishe basi mara moja.
Yaishe kirahisi hivyo. Hmm? Mwanaume gani unafikiria mapombe tu kwanza mkao umeisha huko? Mwanaume wenyewe hasara.
Njoo chukua vidole vyangu basi uje ukate vyo kama njiti.
Majibu yako hayo. Basi usijali. Nitachoma vya kwangu. Niivishe hizi mboga.
Usimwendekeze mama anagubu. Umesikia? Eh. Chana mama anagubu. Okay.
Sikia usingizi? Ya, nenda ndani kalala. Beba na mdoli wako. Usisahau kujifunika shuka eh? Oh. Mama nasikia usingizi. Mama nasikia usingizi mwanangu, kalale. Nitafunika na shuka, kumbe shuka ndio ulikuwa unacheza hivi. Oh. Mama usilie. Usilie mama. Mtu anaingia ndani kwako unanyata. Atajua mwenyewe. Na huu mdoli bwana umekaa hivi. Zuberi. We Zuberi, kulala gani huko? Zuberi. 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 Zuberi wangu. We Zuberi we. Ha? Zuberi. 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 Zuberi mwanangu. Mwanangu Zuberi. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu Zuberi. Singekuruhusu ingia ndani mwanangu. Umeniachia mdoli. Umeniachia mdoli.
Sitafanya kafara kufukia mizoga unipende wote na kama so fungu langu ni bora nikwache uende. Mapishi ya kitanga masokoni baby na vigenge oh, mie nitakonda nawe unihurumie. Kama mapenzi daraja mi majolo imwago kafanya daftari chanike, kuogopa maandishi ya lundani kasubiri jua lishuke nyanike. Naona kama najishobokesha shobo tu shobo tu, naona kama najiongelesha mwenzangu huu lini Kupenda penda. Ah. Na ziswezi shinda.